Sio nahisi ndo hapa hapa.
Karibu sana.
Salama kwema.
Karibu. Kwema kwema.
Salama mzima.
Safi, vipi hali?
Niache nilikuwa nakuja huko ni kama ninja.
Ehe. Ah, na mimi ndo nashangaa mbona kama mwali.
Unajua kusaidia hapa mjini sio kama mtu akuone unafanya nini.
Kweli kweli kweli.
Nikutaka kuja vipi? Kuna watu hapo ninapopita.
Watu hapo hapo, watu wamekaa pale chini, lakini sasa ni kama inazunguka.
Jamani. Basi cha kufanya napita hivyo hivyo.
Haya, twende, hamna shida.
Asante. Tangulia usinifanye chambo.
Haya.
Haya.
Karibu sana. Asante.
Tangulia.
Haya, karibu. Karibu sana.
Jamani za saa hizi.
Salama.
Karibu eh.
Naomba nyingine ndafu zangu.
Unaingia na viatu?
Maana sija kachukua unyayo.
Haya, basi sawa. Ah, hapa tena. Hapa
Wewe yule mwanamke mwanamume.
Umeona hivyo vimiguu?
Kwani mganga kaoa?
Mama yangu.
Kaja na ndala za saba.
Sasa jamani, kama unataka kuoa si uoe.
Uoe.
Hamna, ngoja kwanza nikwambie. Anachojifunika funifuni anaogopa kitu gani? Wakati waganga tumeumbiwa bibi.
Kwa mganga yupi? Mganga huyu huyo kwa alishatupumba.
Huyo huyo.
Embu watu
Ah! Alafu mimi nataka niwaulizeni kitu kimoja.
Hata.
Huyo aliopita mwanamke mwanamume?
bora useme wewe. Yale manyoya jamani, kitu gani?
Vile vimiguu kavistiliwaya.
Mguu umekomaa ndugu yangu, una manyoya utafikiri kazaliwa kwenye ukoo wa nyani.
Yule akikupiga mtama unatenguka. Mimi nakwambia.
Somu unatenguka. Mguu wake ulivyokomaa kama nondo, akikupiga lazima uende Moi.
Nika wewe tisha.
Ikao mengine hayatuhusu.
Mganga, samahani, naomba nikuulize. Hivi mama wakati tunapita walikuwa wanamzungumzia nani kuhusu miguu, mimi au wanamzungumzia nani?
Ah, bwana unajua tena hapa Uswahilini. Mimi na kila mtu ana mambo yake hapa.
Sio mama, tunajuana kwa sababu hizo kama pita mtu anasema miguu sio kama kambeba paka kweli, mimi miguu kama mbeba paka jamani.
Sasa mbebe paka hii ina manyoya gani miguu jamani?
Mimi sina manyoya lakini nashangaa maneno lakini na mimi naye. Lakini mganga sikali nilikwambia. Mimi dhumuni kubwa la kuja hapa unaelewa, nikupigia simu. Nilikwambia kwamba mimi naishi na mume wangu.
Mmeo si
Yaani mimi kama vile nani
mchepuko.
mchepuko. Mchepuko.
Hapo sawa.
Sasa nikasema kwamba ule mchepuko mimi unanisaidia. Mimi na watoto 6. Sio wa kwake lakini ananitunzia na ananilelea. Sasa nikasema 2022 hii kuelekea 2023 nataka nipigie
Misumari, yani ugonge ashindilike.
kabisa. Kwa sababu wanawake sasa hivi mwaka huu lazima tubuni mbuni. Tubuni mbinu, tubuni mbunu, yani tunachangamka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaume tunawanyoosha.
Hapo sawa.
Nataka unikaangie jina ulinyooshe.
Hiyo kazi ndogo. Hiyo kazi ndogo na inakwisha mara moja.
Nashukuru.
Ondoa shaka. Ngoja. Imeisha, ngoja.
Kwa nyoosha.
Basi, subiri. Mbona zoezi dogo tu hilo?
Mimi sasa hivi mwaka huu wanawake bidi sasa hivi tupambane.
Hilo dogo tu.
Vipi?
Natafuta. Ngoja niko kwenye rada.
Mtafute vizuri.
Ewa.
Amekuja.
Ishakuja herufi. Kuna K.
Herufi K.
K.
Anaitwa Kanyinyi.
Ah, Kanyinyi.
Kanyinyi. Yaani ananisaidia yule baba, ananisaidia sana yule baba.
Kwisha bale. Kwisha.
Nataka sasa ndio mnyooshe.
Ngoja niwaitwa sasa hapa, ngoja niwaitwa Kulungwa wafanye jambo lao.
Wakulungwa, waite.
Mchezo umeisha huo.
Waite. Sawa sawa baba. Wakulungwa.
Haya, chereko kumekucha, chereko. Chereko kumekucha, chereko. Chereko kumekucha, chereko. Jamani, tawile. Ndio. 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 Ewa.
Mbona kaondoka?
Ewa. Chereko, chereko. Jamani, na wataarifu kama mnavyojua mimi hapa friji langu haligandishi majirani zangu. Na leo hii ninavyowaambia kuna mwingine anateketea na mwingine huyo wote tunamjua. Na nikimtaja hapa hamtuamini tena, ni mume wa mtu. Anaitwa nimtaje? Nimtaje? Anaitwa Kanyinyi. Mimi sikopeshi. Friji langu haligandishi na hapa nilipo nimebakiwa na MB 50. Mpaka sasa KB mbili tu.
Namjua yule kaka
Jua mta huyu, mta huu.
mtaa wa tatu hapa, afu mke wake ana shepu mweupe.
Wewe.
Haki ya Mungu, sijui kafuata nini kwa yule kindurunduru.
Mpigie. Tuna namba za mke wake, mpigie.
Hai mimi. We nazo bibi we, nachelewa.
Dakika huyo itakuwa fujo.
Ujo gani ungefanywa hivyo?
Fujo wewe na kuhusu nini?
Tawile, Cheleko, Tawile.
Eh? Jamani hawakulungwa jamani. Kiti. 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 Samahani.
Niambie dada.
Ah, mimi mbona umenichanganya jamani?
Vipi? Eh?
Eh?
Nini tena?
Mbona umetoka kwenda kunitangaza nje kwa mimi nahangaika na mwanaume wa mtu nataka kumpigia misumari jamani? Mbona kunifezesha?
Mimi?
Ndio wewe. Sio umetoka hapa umeenda kuniongelea huyo mwanaume mbele ya watu jamani, majirani mimi siwajui na wanijui jamani.
Hapa kutakuwa kuna misunderstanding. Hebu ngoja.
Eh?
Ngoja nimrudishe tena. Ngoja niwarudishe tena. Ngoja niwaite tena.
Ah, basi kuona kwa kweli jamani, MGANGA MMBEA hivi.
Kauli mbiu ni ile ile tu.
Kiti. Jamani, jini ndio unaenda kunitilia umbea jamani, tunako nje jamani.
Niache, nipo kazini.
Na
Naongea mara ya mwisho. Alisikia kasikia, asiyesikia basi. Msijesema sijawaambia. Kanyinyi anakwenda kutelekeza familia yake leo. Kwa mara ya mwisho naongea, sina lawama.
Kanyinyi wangu mimi.
Kanyinyi anakwenda kutelekeza familia yake leo. Mimi ndo nagongelea msumari wa mwisho na aliyenituma kazi yupo. Mimi nikitoka hapa sina lawama na mtu. Huyo kuna mwanamama mwenye watoto 6 anaenda kufanya jambo lake.
Wangu jamani. Nikae vipi nyinyi mmesikia watoto sita nyie vipi? Mimi mtoto hata mmoja sina.
Na mimi ndio maana roho yangu ikauma.
Jamani.
Mitoto sita inahudumiwa na Kanyinyi ndugu yangu.
Sisi tumekupigia kwa upendo tu ili uje ushuhudie basi.
Kwa upendo kama mwanamke
Yaani hapa mimi nataka nione leo hapa patachimbika.
Basi subiri usiogope.
mganga, mbona unanichanganya? Mbona sikuelewi mganga? Sikiliza, unataka kunivuruga akisema nake. Rudi nikwambie. Maana kwa umeenda sisi siku umeenda nchi gani? Rudi.
Vipi dada?
Sorry dadangu, nisikize vizuri. Unanichanganya unajua. Sikuelewi. Yaani umetoka hapa tena mara pili na nakwambia sasa rudi, unaniambia nisikuingie kazi zako. Yaani kifupi kwamba umenizidi kunifezesha. Yaani mambo yangu ya ndani ukapeleka nje, mimi ndio sikuyategemea. Sikiliza, nipe dawa niondoke zangu. Ah, nipe dawa, nipe dawa, nipe dawa. Naomba nipe dawa niondoke.
Sawa sawa.
Kwa sababu sielewi mimi.
Haya haya. Haya.
Naomba nipambane na hichi kizingiti nijue natokaje. Naomba nipambane, nipe dawa niondoke.
Sawa. Sawa.
Huyu jini amekuwa mbea, utafikiri wanawake watu wa saluni jamani. Mganga mbea kama nini? Ah, majini yamekuwa ya umbea, mimi siwezi kuja tena hapa. Nipe masharti fast.
Haya basi sawa. Hii kuna ya kuoga, unaigawa mara tatu. Unachota kidogo ya kuoga, nyingine unajifukiza wewe mwenyewe, nyingine atakapokuja kwenye mto mtakaolalia una nani?
Naomba nisindikize lako, nitakutumia kwenye simu.
Sasa nani kabisa?
Nakutumia kwenye simu, ushanichanganya mimi sasa hivi hapa. Mganga amekuwa mbea kama uko saluni. Sasa kama tulivyokubaliana nini? Umesema ile ya kwanza ni vipi?
Sawa, sawa. Hapo kwa si nimekupa maelekezo
Ah, ile kwanza umesema inakanyaga chini au?
ya kukanyaga chini vipi? Mimi nimekwambia hiyo hapo unaoga hiyo hiyo unasubiri kwa mimi namalizia maelekezo yangu bwana.
Mganga, hebu kwanza subiri. Hamna kumalizia.
Mimi na mteja wangu dada vipi?
Kunaendelea nini hapa kwanza?
Vipi jamani kwanza?
Unaendelea nini vipi?
Hapa kunaendelea nini? Naona sielewi. Kuna kitu gani kinaendelea?
Mganga ni vipi sielewi kuna nini?
Mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa kwani kuna nini?
Naomba uniambie huyu nani?
Mganga, hebu mpigie mtu wa bodaboda niondoke zangu asinichanganye mimi sasa hivi.
Uende wapi dada? Uendi na bodaboda wala kibajaji. Wewe Kanyinyi nani kwako?
Nini wewe unazungumza nini kuhusu nini?
Ah, mimi siyajui hayo.
Uyajui eh?
Mimi hayo sijui.
Uyajui, utayajua leo. Wewe si ndo mama wa watoto sita?
Unasema
Jamani, funue.
Leo utayajua.
kuhusu nini sijakuelewa.
Funue huyo. Hujanielewa eh?
Ni nini yani sijaelewa unataka kitu gani yani?
Nataka kujua wewe ni nani.
Nasemaje?
Mfunue, mfunue bana.
Ni nini kani kitu gani? Unataka kitu gani?
Nataka kujua wewe nani.
Ili iweje? Ili kuhusu nini?
Ili utajua sasa leo.
Mbona mshale mama?
Kiboga! Kiboga!
Mimi sio kibonga, naitwa Bi Aisha.